Mambo izunguzwa vizuri na hiyo.
Na sekta ya kilimo ni moja kati ya sekta zilizoathirika mno na mabadiliko ya hali ya anga, huku wakulima kutoka sehemu mbalimbali nchini wakikadiria hasara kubwa kutokana na mimea yao kuzidi kunyaukia mashambani. Wataalamu wa kilimo wameonya kwamba hali hii ni tishio kubwa kwa uzalishaji na utoshelezaji wa vyakula humu nchini. Clement Masombo anatuarifu zaidi.
Ulimwengu unapozidi kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi, sekta ya kilimo ni moja kati ya sekta zilizoathirika zaidi kutokana na kipindi kirefu cha kiangazi kinachoendelea kushuhudiwa maeneo kadhaa nchini. Haya yanajiri huku wakulima wakiendelea kulalamika kutokana na mimea yao kunyaukia mashambani, hasa katika maeneo yanayokuza majani chai na kahawa. Wataalamu wanasema hali hii imechangiwa na ukame ambao umesababishwa na athari za mabadiliko ya tabia nchi na kuathiri pakubwa uzalishaji wa vyakula.
We are having a very big challenge in terms of production of green leaf, and this has essentially been caused by the prolonged drought that we have been having.
There are many things in climate change. This is one of them, where you stop using chemical fertilizer so that you don't pollute the air with nitrous oxide that comes from DAP, CAN, NPK. And now the next thing is even the way the coffee is growing here. This is what you call shade-grown coffee.
Katika kaunti ya Nyeri, ambapo wakulima wengi hutegemea kilimo cha majani chai na kahawa, baadhi ya wakulima wamelazimika kufuta kazi waajiriwa wao, huku akisema kazi zimepungua shambani kutokana na kupungua kwa mazao.
To farmers, it is a very reduced income to the farmer, because obviously when we don't have green leaf, we don't have good money at the end of the month.
Lucy Wachira ni mkulima wa majani chai kutoka eneo bunge la Othaya, kaunti ya Nyeri. Anasema kuwa kadri kiangazi kinapozidi ndivyo hali inavyozidi kuwa ngumu miongoni mwa wakulima. Anatueleza kuwa wakati kama huu mwaka uliopita alikuwa anavuna kama kilo 2000 za majani chai kila mwezi, ila kwa sasa imekuwa vigumu hata kuvuna kilo 200 kwa mwezi.
Wiki moja mtu anashuna kilo 10. Kilo 10 na shilingi 12, hiyo ni shilingi 120. 120 kwa wiki moja, na umeshuna 20, utafanya nini na hizo?
Kufikia mwezi Februari mwaka huu, kiwango cha mazao ya majani chai katika baadhi ya kampuni kilikuwa kimepungua kwa kati ya asilimia 16 na asilimia 19. Haya yote licha ya gharama ya juu ya uzalishaji, hasa kwa kampuni zinazotegemea umeme kutoka kwa kampuni ya Kenya Power kwa uzalishaji.
Actually, in Iriaini, if you compare production of last year to last year February by now, 2022, with the February 2023, there is a reduction of over 19%.
Kwa hivyo sasa sana sana tunaomba aje tutafutiwe tu maji, hata kama ni boreholes tutengenezewe tu hivi, kama ni mboga tu pale, tutajua venye tutachezea.
Athari za mabadiliko ya tabia nchi zinapozidi kuathiri mamilioni ya Wakenya, maelfu ya wakulima majani chai pia wanazidi kujawa na hofu iwapo kiangazi kitaendelea. Mimea mingi sasa imeendelea kunyaukia shambani kwa ukosefu wa maji ya kutosha. Clement Masombo, KTN News, Othaya, kaunti ya Nyeri.
Na tukiachana na hayo, serikali